Naam. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa STV Online Media. Leo nakuletea tena habari inayohusu nilichokiona. Programu hii imelenga kuleta habari hasa zinazokustajabisha, ikiwa ni lengo la kufikisha ujumbe mahususi kwa mamlaka husika ili ziweze kudhibiti tatizo ambalo limeangaziwa na nilichokiona. Ni kwamba kwa baadhi ya maeneo ya starehe katika mji wa Bariadi mkoani Simiyu, uvutaji wa shisha unaonekana kushamiri kwa vijana na watu wa rika la kati ambao hupendelea kuvuta uraibu huo. Sheria ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku sura 121 imekataza uvutaji wa aina yoyote ile wa bidhaa za tumbaku kwenye maeneo ya umma ili kulinda afya ya wasiotumia bidhaa hizo. Katazo hili linahusisha bidhaa za tumbaku zinazotambulika kisheria ambazo ni sigara, siga, sigarus, misokoto, shisha, kiko na tumbaku ya unga. Kifungu cha 12 cha sheria ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku sura 121 kimetafsiri maeneo ya umma. Hii ni kulingana na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba nchini TMDA, ambayo ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Afya. Sasa nakuletea nilichokiona mjini Bariadi mkoani Simiyu katika uvutaji wa shisha kwa baadhi ya maeneo ya starehe. Hii ni STV na hiki ndicho nilichokiona. Lakini mtu anaweza kujiuliza, uvutaji wa shisha una madhara gani? Inaelezwa kuwa miongoni mwa madhara ya mtu anayetumia shisha ni pamoja na kupata changamoto ya mapafu na mifumo ya upumuaji. Utafiti uliofanywa na Dr. Anna Machet huko nchini Uswizi mwaka 2020 umebainisha kuwa kilevi hicho, yaani uvutaji wa shisha, ni chanzo cha ugonjwa unaoshambulia mapafu. Hii ni STV na hiki ndicho nilichokiona.